Mfumo wa ambao umeutolea mfano wa 351,
351 na 451 inakuwa ndo yale yale.
5 5 1. Maana yake ni kumweka striker mmoja na kujaza midfield nyingi.
Mmoja. Wengi wengi.
Unahitaji striker wa aina gani ambaye anaweza kufiti huu mfumo?
Wakati ule tulikuwa kuna mtu akiitwa Said Mohamed Kuzu, alikuwa ni striker moja mpaka national team ya Zanzibar aliweza kuchezea, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza alikuwa na high technical, yani awe na ufundi wa hali ya juu, aweze kuwa na nguvu ya kuweza kureceive mpira akaupossess huku akiaggressive kwa center half ambaye anamharass kutaka kumnyang'anya.
Na ndiye alicheza. Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo yeye auweke, aweze kuwasubiri hao watano waje.
awe na uwezo wa kuficha.
Vinginevyo ukimkosa mtu kama huyo, haya yote anaweza kapotea, kwa sababu unaweza
Unadhani kwa striker ya sasa hivi ya JKU ambayo wako nayo na huo mfumo ambao wanaucheza unadhani wanaendana nao?
wanaendana nao, kwa sababu wanaye kijana wanamuita Nasor Matar, mtu mmoja tafu kenda na juu.
Mata
Kwa maanayo niseme nikupongeze kwa masuala yako, na mimi vile siwezi kujipongeza mwenyewe, lakini niseme kwamba na vile ninavyoyajibu, kumbe kwa asilimia 98 ndio yanatokezea kwamba sasa badilike kufanya hivi, na kweli tumeona fullback ya JKU, fullback tatu ya JKU, alivyokuwa anapanda akaleta cross kama mbili tatu zikawa kuna hatari.
yanasaidia. Ndio, ndio.
Tumewaona Taifa baada ya kuingia Raisi, akawa anapigiwa long ball zile, ana run anaingia.
Rais ya
Tumeona sabu nilozungumza kwamba JKU sasa inafaa Nasoro Matar aende nje, na kweli ndio yale yale.
sabu zile nataka tuzitizame na hizo pia. Na Jang'ombe Boys pia alitoka midfield ambaye kieji pia ni mzito kwa kiasi fulani, Abdikasim Babi, na akaingia Rais ambaye ni kijana ana kasi zaidi.
Abdikasim Baba Rais kasi.
Kwa macho yangu niliona kwamba sabu ya Jang'ombe Boys ilikuwa ina madhara zaidi kuliko sabu ya JKU. Kwa maono, kwa kile ambacho kwa kinatokea pale na nadhani
Sawa sawa, kwa sababu JKU wamemtoa striker wakati wao katika wakamtia midfield, wakati pale bado wako goalless, na wao walikuwa wanatakiwa goal, lakini kama wanavyosema saba ya Jang'ombe ilikuwa well, kwa sababu alimtia mtu ambaye kwenda kutaka goli, sio kwenda kusababisha goli.
na midfield ya ndio goli
Kwa hiyo wanaposema kwamba sabu ya Babi kwa kiasi kwa dakika alizocheza zilitosha kwamba akawasupport vijana kwamba sasa na kanje tumuingize new blood, rais katika kutafuta, na tumeona rais namna gani alivyokuwa akiekewa na akiitafuta ndani ya 18.
ndio
Uzuri wa rais kwamba wakati ule tunacheza mipira yetu sisi hapa Zanzibar, kulikuwa kuna mastriker kama rais.
yeah.
Amefuata nyayo za wazee wake wakati ule, kabla sisi, baada ya sisi, wakati ule kuna marehemu Salina Maftah.
Ndio
Hawajamua hamjui, Mungu amrehemu, kwa sababu akienkewa pale Salina Maftah ni kuitafuta 18. Kwa hiyo sasa kama utampiga ndani ya boksi, nje ya 18. Alikuweko Ambar Mohamed Miembeni wakati huo, ni watu walikuwa wana follow in the box. Sasa rais amerithi nyayo za wakati, hata baadaye Tanzania bara walikuwa kina Abubakar Salum Sure Boy, wakaja hapa kina Ali Nasor Kibichwa, Amur Azizi, walikuwa wana hunt kutaka kuingia ndani.
Sure boy yeah. Yeah, Kibichwa
Kwa hiyo nadhani rais, hili ni tunda moja letu zuri tumeletewa Zanzibar na Jang'ombe Boys, lazima wamtunze sana na hakikisha kwamba rais atapata contact nyingi.
ndio Alienda JKU huyu
Alienda JKU kwa muda akarudi, nadhani walikosana kidogo katika uhamisho wake.
ndio.
Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba rais atapata contact nyingi.
Uliniambia kabla haijapigwa kwamba anakosa.
Na nilikwambia, unakumbuka nilikwambia Amuri mfungaji wa penalty.
Ulitumia vigezo gani kuona kama anakosa?
Na nikamwambia Amur huenda hii penalty akakosa.
Ndio.
Na kweli akakosa. Hapo kaniuliza chini chini, wewe mzee vipi mtanambia na mimi siku yako akufa? Nikamwambia ah, hiyo mimi sijui kwa sababu na mimi leo ningejua
Ulinishtua kidogo kwamba hii Amuri penati anaikosa, na ni kweli.
atakosa. Kwa sababu sisi wakati ule tunacheza mpira, walikuwa wakitufundisha mpira wakati ule kina marehemu Mzeheri, Mungu amrehemu, marehemu Hassan Hasibu Mzibondo, kina Msoma, kina Burhani Msoma, kina Malik Mohamed Hanifu, makocha wetu wa siku nyingi, wazee wetu hawa walikuwa wanatuambia kuna secret technical ya penalty.
Msoma
Kuna mambo ya siri katika penalty ambayo unatakiwa uyajue mchezaji. Sijui wachezaji wa sasa kama wanajua.
ndio
Kuna namna ya kuweka ule mpira ukapiga ule mpira ule unakuwa sina maandishi ule unaandikwa.
yeah.
Kwa mfano umeandikwa tango au maita au Pele.
Ndio Pele Maita
Sasa ile ukiweka ile Pele ile, maana ndo alama yako ya kwenda kupiga pale Pele palipoandikwa.
Okay.
Ukiupiga chini, maana utakwenda juu.
Ukiupiga chini. Sasa ile pele iliyoandikwa kama hii imeandikwa Asalam, Asalam Television. Kwa hiyo mimi hii Asalam naiweka hapa ambapo napataka kwenda kupiga kati kati. Kwa hiyo sasa mimi nakwenda kupiga pale kwenye Asalam. Sasa haya ni secret technique. Sijui kama vijana wa sasa wana.
Ndio.
Lakini ile penalty ilipokuja, Amuri technique hiyo nakuambia ya siri, ule mpira kenda kuuchukua yeye kule kwa goalkeeper.
Ndio.
Kitu ambacho kitaaluma kidogo, kwenye taaluma ya penalty wanakuambia kwamba huyu huenda akakosa. Yeye Amuri alikuwa akae, kwa sababu yule kipa kama atakuwa yeye hataki kuuleta pale alipo ule mpira, dakika atakuwa anazipoteza yeye.
Yeah.
Kama mimi nitakuwa nimeshinda, ina maana kumbe pale wali waste karibuni dakika 10 nzima wakapoteza yeye, na sisi sasa tutakuwa tuna lead.
Yeye ndo amepoteza muda akiwa kafungwa.
Amuri yule kipa na hapa kenda kuchukua yeye ule mpira akaja akauweka. Sasa wenyewe wataalamu wanasema pia ni sababu za mtu kumkosesha kuweza kufunga penalty, na matokeo yake kaweka pale mpira akaupeleka juu. Sasa yule goalkeeper alikuwa uleti, hataki yeye asende, kwa sababu yeye pale ni mfalme.
Ndio.
Yeye pale ndo anatakiwa akae, watu wote warudi.
Na refa hawezi kumlazimisha kwamba kauchukue.
Hawezi kumlazimisha kauchukue, hawezi kumwambia wewe kauchukue, wewe goalkeeper lete. Goalkeeper hataki mwachi, hata waste time. Referee anakwenda kauleta, kauchukua, utawekwa pale, Amuri atakwenda kupiga. Hiyo la kwanza. La pili, kuna kitu wanasema kwamba alipokuwa anajivuta Amuri katika kutaka alipoweka tu, alipojivuta hakusimama kwanza akahema. Tazame Cristiano Ronaldo, nitakupa mfano.